Naam, kwingineko ni kwamba biwi la simanzi limetanda eneo la Kimobo kwenye eneo bunge la Mlima Elgon baada ya mwanamume mmoja kuteketea hadi kufa ndani ya nyumba yake huku mkewe akiuguza majeraha. Isaac Siamba anaarifu.
Lawrence Kipkut Tekei ambaye alikuwa mhasibu katika shule ya upili ya wasichana ya St Mary's Kibuk ameteketea hadi kuaga ndani ya nyumba yake asubuhi ya leo. Stephen Kirui ni chifu wa lokesheni ya Kimobo.
Mimi nilipata hii report mwendo wa saa 1. Nilipopata hiyo report niliambiwa kwamba kuna nyumba ya Pasaa imeungua kule Kimobo na Pasaa alikuwa angali ndani ya nyumba. Kwa hivyo mimi pia nikachukua jukumu, nikatoka haraka nikakuja na pikipiki. Mtu mmoja alikuwa amepoteza maisha ni Pasaa, na watoto wote wanne wako salama, na mama pia alipata injuries na alikuwa amekimbishwa hospitali.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wazazi wa shule ya upili ya wasichana ya Kibuk, Dominic Kipsese, amenyoshea serikali ya kaunti ya Bungoma kidole cha lawama kwa madai ya kufeli kuweka vituo vya kuzima moto katika kila eneo bunge.
Nimekuja kwa mbio, nimepata Pasaa ameungua beyond recognition, but good enough mwili yake iko. Tungekuwa na watu zimamoto, pengine tungeokolewa, kwa sababu kama sub county kubwa kama hii, tukiwa chini ya Bungoma County, hatuna wale watu wanaokoa watu kama kuleta zimamoto, wangeokoa yale vitu viko hapa. Sisi kama jamii ya Sabaot ni kama sisi hatutambuliwi. Wangeweka kwa kila sub county ile lori ya kuzima moto.
Kisa hicho kimethibitishwa na kamanda wa polisi wa jimbo dogo la Mlima Elgon, Robert Makau, na kuongeza kuwa mkewe marehemu ambaye ana majeraha ya moto anaendelea na matibabu katika hospitali kuu ya wilaya ya Mlima Elgon, huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi wafu katika hospitali ya Dreamland Kaptola, huku uchunguzi wa kubaini kisa cha moto huo ukiendelea.
Kitu kama saa 12:30 hivi, mahali inaitwa Kimobo Village, kijiji cha Kimobo, iko moto iliwaka pale fire incident report, ambapo nyumba ya mzee mmoja anaitwa Lawrence Kipkut Tekei, ambao sasa ni marehemu, ilichomeka na wale walikuwa ndani na yeye. Bibi yake anaitwa Beatrice aliweza kuchomeka uso na sehemu zingine za mkono, lakini sasa hii akapelekwa hospitali Kapsokony Sub County Hospital ambayo anaendelea kuhudumiwa. Hali yake iko sawa, she's in stable condition, ambapo hata kuongea anaongea, na mwili wa marehemu umepelekwa kwa hospitali ya kuhifadhi mwili Kaptora mochari, ambao wameenda kuhifadhiwa. Uchunguzi umeanza na unaendelea kuchunguzwa na watu wa DCIO.
Isaac Siamba, Nyota TV, Bungoma.
Naam, asante Isaac Siamba.